Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama.
Kiongozi wa upinzani nchini Msumbiji, Venancio Mondlane, ametoa wito wa kuanzisha siku 3 za maombolezo kuanzia leo Jumatano kutokana na vifo vya watu 50 aliyosema waliuawa katika ghasia baada ya uchaguzi wa Oktoba 9. Katika chapisho kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Facebook, Mondlane ametaka pia kuhesabiwa upya kura baada ya tume ya uchaguzi kumtangaza Daniel Chapo wa chama cha Frelimo kilichopo madarakani kwa karibu nusu ya karne kuwa mshindi. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi anayetakiwa kuondoka madarakani mwezi Januari alihutubia taifa siku ya Jumanne na kulaani jaribio la kuanzisha machafuko katika nchi hiyo, huku akihimiza kufanyike mazungumzo ili kumaliza machafuko yaliyodumu kwa wiki kadhaa. Kwa sasa tufahamu viongozi wa SADC juu ya kujadili ghasia za Msumbiji. Haya yanajiri wakati viongozi wa nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wanakutana leo siku ya Jumatano tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2024 mjini Harare kwa mkutano unaotarajiwa kujadili machafuko nchini Msumbiji miongoni mwa masuala mengine ya kikanda. Mzozo wa kisiasa na kijamii unaozidi kuongezeka Msumbiji utakuwa ndio ajenda kuu wa mkutano wa kilele cha SADC ulioitishwa baada ya matokeo ya uchaguzi wa Oktoba 9 kusababisha maandamano kwa wiki kadhaa na kumfanya mgombea wa upinzani aliyeshindwa kupinga matokeo. Watu wasiopungua 30 wanaripotiwa kuuawa katika maandamano ya kupinga matokeo ya uchaguzi kufuatia ushindi wa mgombea wa chama tawala cha Frelimo Daniel Chapo. Kiongozi wa upinzani Venancio Mondlane anayepinga matokeo hayo ambayo anadai kuwa yamechakachuliwa na kuitisha maandamano ya nchi nzima. Mito imekuwa ikitolewa ili kurejeshwa kwa hali ya utulivu na utawala wa sheria nchini Msumbiji.
Meanwhile, wants opposition leader Venancio Mondlane to pay for the damage caused during the recent post-election demonstrations. In a Facebook Live, Mondlane condemned the acts of vandalism, but says he's not responsible. Analysts say